Naam, uhali gani mwanasoka popote ulipo, hii ni Ima TZ 255. Tafadhali subscribe kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na taarifa kubwa ya kimichezo ni kutokea kwa mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na wazungumzia The Young Africans ambao wapo mbioni tena kulitetea taji hilo la ligi kuu ya NBC Premier League libakie pale pale Jangwani, ambapo katika mchezo 9 iliyosalia kwa Young Africans kumaliza msimu, Yanga anahitaji michezo 7 tu ambayo ni sawa na point 21 ili aweze kulitoa tena kombe hili la ligi kuu ya NBC Premier League. Na michezo iliyobakia ya mbele ya Young Africans kuna mingine milaini, kuna mingine migumu. Sasa je, Young Africans ataweza kulitoa tena kombe hili la ligi kuu ya NBC Premier League? Ukizungumza na wanaojua mpira nakwambia Young Africans anaweza akalitoa kombe hili kwa mara nyingine tena, japo haitabiriki. Kama nilivyokuambia, Yanga anahitaji alama 21 tu kuweza kulitoa kombe hili. Watu wengi wanajiuliza, je, ni kwa nini Young Africans anahitaji mchezo 7 tu ili kuweza kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League? Ikumbukwe tofauti ya Simba na Young Africans ni pointi 6 ambazo zinatofautisha, ambapo kwa sasa msimamo unasoma Young Africans ana pointi 56, Simba Sport Club ana pointi 50. Hiyo ndio tofauti ambayo inamfanya Yanga ahitaji mchezo 7 tu ili aweze kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League. Je, Yanga ataweza kulitetea kombe lake hili la ligi kuu ya NBC Premier League la msimu huu libakie tena pale pale Jangwani? Kama nilivyokuambia, kwa sasa ligi inazidi kuwa ngumu siku inavyokwenda, ligi inazidi kuwa ngumu kwa sababu timu nyingi hazitaki kushuka daraja. Ndio maana na wanafanya kukaza ili wajitetee bwana, wabaki katika ligi kuu ya NBC Premier League. Huku Yanga naye anahitaji ushindi kila mechi ili aweze kulitoa tena taji hilo la kombe la ligi kuu ya NBC Premier League. Hii ni Ima TZ 255, subscribe kwa habari mbalimbali.